Hamu ya kusikiza mahubiri ya waumini zaidi ya 200 waliokuwa kanisani kwa misa ya kwanza na wengine wapatao 500 waliokuwa wakisubiri misa ya pili nje ya kanisa Katoliki la Kutus eneo la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, iligeuka hofu baada ya kifaa hiki kilichobainika kuwa kilipukaji cha kujiundia kupatikana ndani ya kanisa. Waumini watatu waliovutiwa na mwanga mwekundu wa vimulimuli kutoka chini ya kiti kimoja kanisani walimfahamisha afisa wa polisi aliyejumuika nao katika misa hiyo.
Tulipoiona kuna askari mmoja tulikuwa naye wa IP, akatuambia kitu inaonyesha kama bomu, sababu ilikuwa inatu waya white hapa na vidude vingine vya vinatoa danger. Sisi tukatoka ndio tukaenda tukamtafuta nani? Father.
Kwa mujibu wa wataalamu wa mabomu, kilipukaji hicho kilitengenezwa kutokana na guruneti ya kawaida ila kwa lengo la kuleta madhara zaidi. Kadhalika, muundo wake ulilenga kukifanya kilipuke kutokana na mguso.
The person who did it, he knew that he did it with an intention that children are more playable. They normally do disturb whatever they have found on the ground. So I think that is one of the main reasons. So they had their own intention, but good enough. As I've said, today being a Sunday, and I'm very sure that it could be through the prayers of the leaders. That is why this did not explode.
Kulingana na mkuu wa polisi eneo hili, uchunguzi umeanzishwa ili mhusika kuchukuliwa hatua. Kadhalika, viongozi wa eneo hili wamewataka wakaazi kuwa chonjo na kusisitiza umuhimu wa hali ya usalama kuimarishwa katika maeneo ya umma yanayovutia umati. Baadaye kilipukaji hicho kililipuliwa na wataalamu wa bomu katika eneo salama.
So it's a wake-up call to the security personnel and also the people of Kirinyaga. We ask them to be more vigilant.
I want to urge, and I've told even those who normally check the church, that before they sit, they must ensure that those seats are properly checked.
Wakati huo huo, naibu rais William Ruto akizungumza katika kanisa la AIC Kapsaret amewahimiza Wakenya kufanya kazi kwa karibu na vikosi vya usalama ili kukabili uhalifu haswa ugaidi.
Kila mmoja wetu ashughulike kujua ya kwamba kuna hali ya usalama katika mtaa yake, neighborhood hii. Kila mmoja wetu ajue nani jirani yake. Hakuna hasara ukijua nani jirani yako, si namna hiyo? Kwa sababu wale wanaotusumbua saa zingine kwa mambo ya uhalifu ni watu ambao ni majirani zetu, ni watu ambao wewe kama mwenye neighborhood hiyo hujashughulika kujua huyu ni nani.
Eunice Omolo, QTV.